Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mchezo umemalizika Simba Sports Club akiibuka na ushindi mnono wa goli 5-0. Lakini leo tunakuja kukumbushia ile kauli ya afisa habari msemaji wa Geita Gold Hemed Kivuyo. Kumbuka alisema kwamba Chama ni dhaifu, lakini katika ushindi wa goli 5 hizo Chama amehusika goli moja na assist 3. Sasa tutaka kumsikia Hemed mwenyewe ana neno gani baada ya mchezo. Hemed, mambo vipi kaka?
Poa poa, kwema.
Kwema kabisa, uko poa?
Poa.
Mchezo ulivyomalizika hatujakuona uwanjani, umekimbia.
Sikukimbia, ndio maana mmenipata na hapa tuko Mwanza. Kwa hiyo ningekimbia ningeenda kwetu Arusha au ningeenda nyumbani kwangu Dar es Salaam.
Unauzungumziaje mchezo leo? Umefungwa nyingi.
Kwa kweli ni jambo la kushtusha na kushangaza kidogo, lakini it's football. Hatujawahi kufungwa idadi kubwa ya mabao kiasi hiki na ni surprise kwetu. Tutakwenda kukaa chini tuone tumekosea wapi. Ni mapema sana kusema lolote, lakini tunasema tumeyapokea matokeo, tunashukuru, lakini tutakwenda tukae chini tuone tumekosea wapi kufungwa idadi kubwa ya mabao namna hii, na hata kama baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo kama Edmund John na wengineo, lakini si sababu, kwa sababu tuna kikosi kipana. Kuna mara kadhaa majori pia hawakuwepo, lakini pia tumepata ushindi mnono kwa timu pia nzuri pia kuliko Simba. Kwa hiyo tutajipanga baadaye tuone tunafanya nini katika mchezo unaofuata.
Yanayosema kwamba Geita hamkuwaheshimu Simba Sports,
Hatukuheshimu kivipi?
pengine hata kauli zako pia zimechochea labda kutokuwaheshimu Simba Sports.
Yaani sijakuelewa, yani hatukuheshimu, tulikuwa tunasema labda ni nini yani ni
Ulizungumza Chama ni mchezaji dhaifu.
kwani Simba ni Chama? Chama ni mchezaji mmoja, sio? Na Chama ni mchezaji mmoja tu kutoka nje ya nchi, sio? Kwa hiyo na Simba ni klabu, ni taasisi. Kuna wakati Chama aliondoka, lakini Simba ikaendelea kusurvive. Kwa hiyo mimi sikuizungumzia Simba, nimemzungumzia mchezaji kama ulivyoniuliza. Uliniuliza kuhusiana na Chama, nikajibu udhaifu wake, na bado ni kweli sifa anazopewa haziendani na kile ambacho kipo, labda kwa sababu watu wengi wanapenda mtu, sio? Na watu wengi wanapenda timu, hawapendi mpira, mashabiki wengi walivyo. Lakini ukimgusa yule mtu ambaye unampenda, ndio maana nikatoa ule mfano wa mwenda wazimu. Minenguo ya mwenda wazimu jalalani inawafurahisha wengi, lakini mwenda wazimu huyo sio ndugu yako. Kwa hiyo kama mwenda wazimu ambaye ni ndugu yako katajwa na vingine, inawezekana. Huu ni mfano, lakini nilisema Chama ni mchezaji dhaifu, na ninarudia ni kweli, kwa sababu ana staili moja na anaitwa sijui ni mwamba wa wapi.
Wa Lusaka.
Walikuwepo akina Kenneth Malitoli, sawa eh? Walikuwepo akina Kalusha Bwalya, mchango mkubwa sana Afrika. Hawajawahi kuitwa Rock of the Lusaka, sio? Lakini amekuja kuitwa huyu ambaye hata hana mchango kwenye national team. Kwa hiyo wakati mwingine ni masuala ya kupumbazwa tu. Kwa hiyo bado ni mchezaji, hata ile bao ambalo wametufunga yeye ni bao ambalo staili yake nilizungumza mimi. Nilisema staili yake ni moja tu, ana dash alafu anarudi hivi, na ndivyo ilivyo, na tuliwaambia, na mimi si kocha, lakini nilipenyeza rupia kwa mwalimu na kwa mabeki wetu, nikamwambia jamani, huyu asili yake ni hii na hii na hii na hii, sio? Kwa akifanya kama anaenda hivi haendi, na ndivyo ilivyokuwa. Kwani uongo? Kwa hiyo mimi nimesema Simba tunawaheshimu, lakini ukaniuliza swala la Chama ambaye ni mchezaji mmoja, nikasema sifa mnazompa sizo, bado ni dhaifu. Ni kweli, na ndio staili ni ile ile, habadiliki. Angelikuwa ni Nelson yule aliondoka Simba yule ambaye sijui yuko wapi sasa hivi, ningemwogopa.
Miquissone.
Louis Nixon, sio? Ana vitu vingi yule, ana mikimbio mizuri, sio? Anaweza akapiga miguu yote, ana mashuti, ana akili, yuko yani ni mchezaji ambaye kikweli yuko full package. Lakini huyu kuna wachezaji ambao mnawapa sifa ambazo sio za kwao, kwani niliyosema mimi na alichokifanya na alichofunga si style ni ile ile? Style ni ile ile. Wasikurupuke kulaumu, kulia na kufanya kazi. Mimi nimesema ni kweli, lakini Simba tulikuwa tunawaheshimu, na ndio maana pia mwalimu wetu kwa namna alivyo approach ya mchezo alivyoona, tulikuwa tunawaheshimu Simba. Na mimi nimesema tunawaheshimu Simba Sport, lakini tunakwenda kutafuta ushindi. Tumeingia pale kwa nia ya kutafuta ushindi, kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Ukaniuliza swali la mchezaji mmoja ambaye ni Chama, sifa mnazompa haziendani na kile kinachofanyika.
Hemed, umeendelea kutokumheshimu Chama.
Kumheshimu maana yake nini? Mimi nataja udhaifu wake, sio?
Udhaifu maana yake nini?
Udhaifu ni yani creativities. Mimi ni mlumbi wa Kiswahili.
Kuwa mbunifu, unapaswa kuwa mbunifu, sio eh? Sio kila siku unaenda na kile kile. Unatakiwa uwe mbunifu ili uendane na zile sifa unazopewa, sio? Lakini kama mchezaji ana staili ile ile, kuna siku mabeki watashtuka, atakuwa hana cha maana tena, kutakuwa hakuna kipya. Kwa hiyo tumewaheshimu Simba Sports, lakini swala la huyo mchezaji binafsi ulivyoniuliza nikakujibu kama lilivyo.
Kwa chenga hiyo hiyo moja unayozungumzia Ahmed, lakini leo ndo ameleta madhara, amefunga goli moja na magoli ameasisti tatu. Kwa nini asipewe heshima yake? Si dhaifu.
Ndio maana nilisema mchezaji anapofunga hata kama angefunga mchezaji mmoja mabao matano peke yake, inawezekana ni dhaifu, lakini kuna makosa yalifanyika akatumia ule udhaifu. Sawa, haifuti udhaifu wake. Sio, kuna vitu vingi hana, vitu vingi sana. Mwamba wa Lusaka walipaswa kuwa wakina Kalusha Bwalya, wakina Kenneth Malitoli. Katafute klipu zao.
Unawaambia nini sasa wana Geita baada ya mchezo leo?
Wanageita Gold wasikate tamaa, tunakwenda kujiuliza kwa sababu gani tumepoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Simba ni timu kubwa, lakini mpira sio ngumi kwamba kwa sababu wametuzidi uzito lazima watupige. Kwa hiyo unaweza ukampiga hata aliyekuzidi uzito. Kwa hiyo na ndio dhamira yetu ilikuwa kwenda huko kumpiga. Kwa hiyo tunakwenda kujiuliza kabla ya kupambana na Azam katika uwanja wetu wa Nyankumbu, ni nini kimesababisha haya, kwa sababu sio hali ya kawaida, hatujawahi kufungwa mabao mengi namna hii, ingawa ni football. Kwenye football lolote linaweza likatokea, lakini lazima muangalie ni wapi mmejikwaa, sio mmeangukia wapi. Naam. Kwa hiyo wasikate tamaa, tuko pamoja. Hili gurudumu lazima litaendelezwa.
Na ungeulizwa kitaalamu labda nani alikuwa man of the match katika mchezo leo?
Man of the match kiujumla kwa upande wetu kiukweli mimi ningeweza kumpa Daniel Yanga, pamoja na kwamba ni striker ambaye alipaswa kupambana, lakini mipira mingi ilikuwa haimfikii, lakini alikuwa anapambana sana kule mbele na Juma Luizio.
Asante sana.
Shukrani sana BM.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, Hemed Kivuyo huyo akimaliza hivyo, amebaki pale pale, anasema kwamba Chama ni mchezaji dhaifu, na ndio maana hata leo namna ambavyo amefunga lile goli lake katika staili ile ambayo alitoka kuzungumza na sisi BMTV Tanzania. Kumbuka hii namba moja, namba 1 online TV. David Felician hapa niko na Salum Kaulata. Asante na kutakia siku njema.